Leo ni Jumamosi ya Aprili 29 mwaka 2023, ikiwa imesalia siku moja kabla ya Young Africans kushuka dimbani dhidi ya Rivers United siku ya kesho kuanzia majira ya saa 1 za jioni kusaka alama nyingine tatu muhimu ili kuhakikisha kwamba wanakwenda katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, jambo ambalo limekuwa kiu ya muda mrefu kwa Watanzania walio wengi, wapenzi na wapenda soka kwa ujumla. Taarifa zilizotufikia ni kwamba uongozi wa timu hiyo umeamua kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuongeza dau nono kwa siku ya kesho endapo Young Africans watafanikiwa kupata ushindi na kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa ujumla. Ikumbukwe Young Africans walikuwa wakipata kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kila goli kutoka kwa Mama Samia, na sasa siku ya kesho mwekezaji na mdhamini wa timu hiyo nikimaanisha Ghalib Saidi Mohamed Simba GSM ameahidi kiasi cha shilingi milioni 300 kwa wachezaji, benchi la ufundi endapo watafanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa marudiano dhidi ya Rivers United katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watakuwa wameenda katika hatua ya nusu fainali. Na siku ya jana tulisikia ahadi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kununua goli kuanzia hatua ya nusu fainali kwa kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania, tofauti na hapo awali ambapo Young Africans pamoja na Simba walikuwa wakipata kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kila goli. Na ikumbukwe katika michuano hii yote ambao wamecheza timu zote zimepata takriban shilingi milioni 50 plus katika magoli ambayo waliyafunga katika zile hatua ya makundi na hapa kwenye michezo ya robo fainali. Sasa GSM yeye kwa mapenzi yake binafsi na Young Africans na namna ambavyo amekuwa akiisaidia katika masuala ya usajili, masuala ya uwekezaji, masuala ya kimfumo na masuala ya kimabadiliko, ameamua kuongeza motisha kwa wachezaji wa timu hiyo kwa kuahidi kiasi cha shilingi milioni 300 kwa wachezaji kwa siku ya kesho. Na tukubaliane kwamba Yanga ndio bingwa mtetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, hivyo akifanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali kwa siku ya kesho itakuwa ni timu ya Tanzania kufuzu hatua ya nusu fainali katika michuano hii ya kimataifa tangu ilipoanza kuanzishwa tena kwa mwaka 1993 na kombe la shirikisho lilivyoanzishwa mwaka 2004. Hapo nyuma timu hizi ziliwahi kufuzu katika hatua za nusu fainali katika michuano hii, lakini michuano hii katika michuano ya kimataifa, lakini halikuwa haiitwi CAF Champions League wala CAF Confederation Cup. Mwa kipindi cha nyuma ilikuwa ikiitwa makombe la washindi pamoja na Africa Cup, ambapo mwaka 1993 tutakumbuka Simba walicheza fainali kwenye michuano ya CAF Cup Moshood Abiola katika kombe la washindi CAF ambalo liliunganishwa mwaka 2004 na kuundwa kombe liliitwalo CAF Confederation Cup. Lakini mwaka 1998 tutakumbuka Young Africans ndio ilikuwa mara ya kwanza kucheza kombe la CAF Champions League baada ya kubadilishwa mfumo kutoka kwenye jina la CAF Champions League. Na tangu pale Young Africans haikuwahi kufanikiwa kuingia hatua ya makundi katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini katika kombe la shirikisho wameingia mara kadhaa. Tutakumbuka 2016 wale ambako tumeshaanza kupata uelewa kidogo wa mpira, Young Africans walicheza kidogo wakashindwa, lakini 2018 chini ya Mwinyi Zahera nakumbuka walicheza, lakini nafikiri walishika mkia. Ni mambo kama hayo. Basi tuzidi kuombea timu zetu za Tanzania ziendelee kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa ambayo zinashiriki. Kaa hapa ili tukujuze taarifa mbalimbali za michezo na burudani. Cha kufanya wewe bonyeza alama iliyoandikwa subscribe button hapo, kisha turn on alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali pindi tu tunapokusanyia na kukuwekea hapa.